Nimekuita mahali hapa, niombe unisikilize kwa makini. Nataka kuanzia muda huo. Sawa?
Ndio afande.
Wewe na Jeff, achana na kazi zozote mlizonazo mezani. Achana na faili zozote mlizonazo mezani. Achana na kesi zote mlizonazo mezani. Ila baki na kesi moja tu ya Black Suit. Sio unanielewa?
Ndio afande.
Ili swala limetukosti muda mrefu. Sijajua mnaferi wapi na sitegemei kuanzia sasa hivi tupokee taarifa za kifo chochote kabla hamjaleta taarifa inayoeleweka mezani kwangu. Sio kama unanielewa?
Ndio afande.
Yaani unaweza kwenda.
Black Suit. Wewe ni nani? Na kwa nini unaua wanawake tu? Tena zaidi wanawake walioolewa tu. Kuna nini nyuma ya pazia? Mbona nashindwa kuelewa? Black Suit. Nitakupata tu. Najua nitakupata.
Sitokubali kupoteza kile nilichokipambania, tena kwa gharama kubwa na muda mrefu sana. Hata kama madam hapendi nifuatilie kesi hii. Hapana. Nitapambana na nitahakikisha najua ukweli mzima juu ya jambo hili.
Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu. Nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi yako ya kweli yasonge nafsi yangu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Si leo kuwa awali, nguvu ya tangu na tangu, mahaba kama asali kutua kinywani mwangu, kwangu afadhali. Yote mipango ya Mungu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Machozi yalo dhahiri.
Hello Jeff. Naomba unisikilize. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia kumzuia Linda kufuatilia hii habari.
Nisikilize Jeff. Ndiyo najua Linda ni mke wako, lakini kumbuka pia na hii ni ofisi, ina taratibu zake. Kwa hiyo sidhani kama nitaendelea kumzuia kufuatilia habari hii, maana kimsingi nashusha ufanisi wake wa kazi. Kwa hiyo utanisamehe bure, sitaendelea kumzuia tena na kazi itaendelea.
Afande,
Sema bwana Afya.
kama kawaida yako kupeleleza kesi za watu wengine, za kwako zinakushinda afande.
Haya bwana, nenda sasa hivi sina hela.
Tatizo sio hela, hekima na maarifa vinahitajika. Samahani, naomba nikuulize kidogo. Hivi afande, tujiulize kwa pamoja. Hivi askari anayepeleleza kesi za vifo vya watu asiowajua na ikatokea akafiwa yeye, huo msiba ukaja kwake, waionaje hiyo afande?
Bwana Afya, leo una mambo.
Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu, nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi yako ya kweli yasonge nafsi yangu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Si leo.
Mke wangu, mke wangu, nini shida? Mbona uko macho na ni usiku? Mke wangu, nakuuliza, kuna tatizo? Mama, unajua unapokuwa hauko sawa, mimi ninakujua tu. Niambie, kuna tatizo gani mama?
Ulikutana na Madam Wana, sio?
Kumbe hiko ndo kinakukasirisha. Ndiyo, nilikutana naye.
Na ukamwambia nisitishe juu ya project yangu.
Ndiyo mke wangu, nilifanya hivyo, lakini ni kwa sababu ya usalama wako wewe. Mke wangu, hii kesi ni ngumu, ni ngumu tena sana. Ninaona ugumu wake mbele. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kukubali na kuridhia kitu ambacho kinakwenda kuangamiza familia yake. Mke wangu, mimi nipo kwa ajili ya kukulinda wewe na sio kitu kingine. Wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini mimi ninaona zaidi ya unavyoona wewe.
Mimi ni mwandishi wa habari na kazi yangu mimi ni kukusanya taarifa na kuifikishia jamii yangu. Kwa hiyo nilitegemea labda ungetumia zile taarifa ambazo unazipata mimi kukusaidia wewe katika kesi yako na sio wewe kunizuia mimi.
Ni kweli uko sahihi, lakini sio kwa staili hiyo. Ninakuomba mke wangu, kwa sababu ya usalama wa familia yangu mimi, Ambaye ni wewe mke wangu. Acha hasira. Mimi najaribu kutengeneza mazingira ya kufanya kila kitu kiwe sawa. Naomba ujaribu kunielewa please. Nakuomba mke wangu, jaribu kunielewa mke wangu. Nahofia usalama wako na kupotezaje wewe.
Kweli?
Njoo mama tupumzike.
Ulisahau ahadi ambazo tuliziweka, ni nyingi zisizo idadi, nimepukutika mimi. Umefanya makusudi ili apate idhika, umeuvunja mtima, kuvumilia siwezi.
Mume wangu, umependeza sana.
Asante.
Lakini mume wangu, mi kuna swala nataka nikueleze.
Okay.
Mi swala la James kukaa hapa nyumbani siliungi mkono kabisa. Ukizingatia James sasa hivi ni mtu mzima amekuwa. Hana kazi yote hapa zaidi ya kuamka, kuwatch TV basi na kula.
Okay. Sawa, nakuelewa mke wangu. Lakini kumbuka kwamba James ni ndugu yako. Tena ni shemeji yangu. Na ukumbuke kwamba James hana kazi. Kwa jambo la kumfukuza sio jambo njema.
Mimi sijamaanisha kumfukuza James. Ninachomaanisha ni kwamba sasa hivi naye alikuwa anaamka, anatafuta kazi anafanya, anachangia chochote humu ndani. Ukiangalia ni mtu mzima amekuwa, sasa hivi anatakiwa na familia yake.
Lakini mke wangu, nakumbuka kwamba James ndo kaka yako pekee ambaye amebaki. So please mwache. Mwache, mimi lile jambo la kazi mimi nitalifanyia kazi kama mimi mwenyewe. Si ndio? Okay. Shemeji.
Naam shemeji.
Kumekucha?
Tuko vizuri kabisa.
Okay.
Ya, unaingia kazini?
Naenda kazini.
Sawa, kila la heri.
Asante, baadaye.
Haya, poa. Niambie mama la mama. Ameondoka.
Ameondoka wewe mpuuzi.
Shemeji wa kudownload. Achana naye. Muda wetu sasa.
Yeah. Paka akiondoka, panya hujitawala. This is my house. Yeah. Unajua nilikuwa nimekumiss sana. Nilikuwa najiuliza ni muda gani ataondoka niweze kuenjoy na wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hello sweetheart.
Yes baby.
Na unaendelea mama?
Nimeshinda salama kipenzi changu. Mzima wewe?
Mimi naendelea vizuri. Umeshakula?
Shakula, nimejipumzisha tu hapa nyumbani mama.
Jambo njema kabisa. Shemeji anaendeleaje? Haujaanza kumvuruga?
Ha, yupo huko. Sema nimekumisi wewe mume wangu.
Nakumisi pia mama. Ila nikuombe kitu kimoja.
Yes baby.
Usiendelee kumvuruga shemeji wangu. Maana si nitamtafutia kazi, ndio mama?
Sawa dia, ila sasa ndo apunguze utoto sasa. Si unajua tena nakusikiliza mume wangu, kwa usijali. Mimi niko sawa.
Usijali, usijali, si nitakuwa sawa. Okay? Kwa hiyo basi acha nikuache ukapumzike na mimi niendelee na kazi. Tutaendelea jioni, si ndio mama?
Okay baby. I love you.
I love you too.
Basi mimi naomba niendelee kupumzika.
Sawa.
Ameula wachuya. Unajua baby, nimekaa hapa nikawa na tafakari kwamba ikatokea siku moja jamaa akajua yaani kwamba mimi na wewe sio ndugu ila tunamchiti. Unafikiri ni nini kitatokea?
Una wasiwasi?
Mimi sina wasiwasi wowote. Kawaida tu nikasema nikuulize. Nilikuwa na tafakari.
Mimi nadhani usio na wasiwasi. Nachojua na ipo siku ataondoka nchini. Ukizingatia yule sio Mtanzania. Si unasikia hata Kiswahili chake? Unasikia hata lafudhi yake akiwa anaongea. Ko yupo huku Tanzania kwa ajili ya biashara. Na mimi pale nipo kibiashara. Unaona? Ko usijali. Wala usio na wasiwasi.
Yeah. Lisa! Lisa mke wangu! We Lisa! Aro afande. Samahani kwangu kuna shida. Black suit.
Vipi mama?
Mke wangu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa naoga. Kuna nini?
Hujaumia popote?
Hapana, mimi niko sawa. Kuna nini kwani?
Uko sawa mke wangu?
Niko sawa kabisa. Vipi? Na hii bunduki tena humu ndani? Au kazi zako za ofisini sasa hivi umeziacha humu ndani? Zimehamia ndani? Eh? Kuna nini?
Nasikia kuna mtu anaita. Kabadilishe nguo kwanza.
Sasa uniambie kuna shida gani?
Nenda uvae kwanza, nikaongee na mgeni. Karibu afande. Karibu. Afande. Karibu kae. Hivyo ndivyo ilivyokuwa afande.
Umesema suti umeikuta hapa na mke wako yuko salama Amosi?
Ndiyo afande. Suti nimeikuta hapa na mke wangu yupo salama, na ameniambia hapajaingia mtu yote humu ndani, na hilo ndilo linalonishangaza afande.
Amosi, hii hali sio salama, sio kawaida.
Afande, Afande.
tutawasiliana. Naam.
Waonekana ni mwepesi sana wa kufikiri, lakini naona umeshindwa kumsaidia mwenzio.
Nani?
Umechelewa sana Jeff.
Black Suit.